Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Niungane na wote kwa kukupongeza kwa ajili ya kuaminiwa, na sisi tuna imani kubwa na wewe iliyothibitishwa na kura zetu 100%. Mheshimiwa Spika, muswada huu kwa kweli naona umekuja wakati mwafaka, kwa sababu ni wiki iliyopita tu tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya sheria, ambapo niliposikiliza hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu na hotuba ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, niliona kabisa azma ya serikali yetu ya kuibadili kabisa na kuboresha sekta yote ya utoaji haki, hasa suala zima la haki jinai. Muswada huu, Mheshimiwa Spika, ni uthibitisho wa azma hiyo, kwa sababu marekebisho yote ambayo yameletwa ni yale ambayo yanawanufaisha wananchi, yanawanufaisha wale watu wa chini ambao ndio mara nyingi wanakuwa ni victims, wanakuwa ndio wahanga, waathirika wa mambo haya ya kushtakiwa. Tukienda tu kwa haraka haraka kuangalia mifano, Mheshimiwa Spika, tukianza na ile ibara ya 23 ambayo inarekebisha kifungu cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambayo inaelekeza kwamba sasa ni lazima pale ambapo kuna mgogoro wenye sura ya jinai na madai, ni lazima kwanza wahusika wamalize kwenye madai. Hiyo, Mheshimiwa Spika, ni hatua kubwa sana ya kuwakomboa Watanzania. Sisi sote ni mashahidi kwamba kuna watu walikuwa wanapelekwa polisi wanalala kabisa kwa sababu ya kudaiana madeni tu, jambo ambalo watu walipeana kwa hiari wakaandikishana. Wakati mwingine maugomvi ya ardhi, hata mirathi watu walikuwa wanapelekwa ndani. Lakini kwa mujibu wa marekebisho haya ni kwamba masuala ya namna hiyo ni lazima kwanza uende kwenye madai ili haki kule iamuliwe kwamba mwenye haki ni nani. Sasa kama yule ambaye imeamuliwa dhidi yake akikataa, ndio masuala ya polisi yanaanza kuja. Kwa hiyo marekebisho haya ambayo yako kwenye ibara ya 23 ni ya muhimu sana. Mheshimiwa Spika, kuhusu ibara ya 25 ambayo inarekebisha kifungu cha 91 kinachohusiana na nolle prosequi. Ni vizuri, Mheshimiwa Spika, tukazungumza kidogo kwamba swala la nolle prosequi limekuwa na changamoto duniani kote. India walihangaika na changamoto za nolle prosequi mpaka mwisho wakaishia kufanya kwamba lazima itolewe kwa consent ya mahakama. Lakini wameendelea kupata changamoto kwamba sasa ile sheria lengo lake hasa ni kumpa DPP power ambaye ndio kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kuendesha kesi zote. Sasa unapoichanganya na mahakama, madhumuni yake yanafeli. Canada wakapambana na changamoto, mwisho wakakubaliana kwamba nolle prosequi ikitolewa baada ya mwaka mmoja ukipita bila kushtaka kufunguliwa, basi mtu anaachiliwa moja kwa moja. Sasa hata sisi Tanzania tumekuwa na changamoto nyingi. Nafikiri wako watakao kumbuka mwaka 91 kesi ya Mehboob Akbar ambapo alifanikiwa kwenda kuchallenge kitu kilichofanywa na DPP baada ya nolle, kwa sababu baada ya nolle DPP alihama akaenda kufungua kesi mahali pengine. Alipokwenda mahakamani, mahakama ikakubali kwamba DPP alikosea kutumia nolle kama kutafutia mahakama ambayo inamfaa. Sasa kwa sasa hivi ambacho kimetokea sasa hivi, mimi nadhani sisi ndio tumekwenda vizuri kuliko maeneo mengi ambayo changamoto zimekuwa zikitokea. Nasema hivyo kwa sababu kwa utaratibu ambao umeletwa na marekebisho haya kwamba mtu akishaachiwa kwa nolle prosequi, kukamatwa tena ni pale ambapo upelelezi umekamilika na atakapoletwa mahakamani ni moja kwa moja PH inaanza. Maana yake hapo ni kwamba umebalance DPP kubaki na power zake, lakini amezuiliwa kuziabuse, lakini pia mahakama imekaa pembeni, haihusishi tena na swala ile ambalo liko chini ya power za DPP, na pia inalinda haki za wale washtakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasema kwa kweli marekebisho haya ni ya kipekee kabisa. Kila kifungu kilichorekebishwa kinalenga kuwapa nafuu wanyonge, kinalenga kuwapa nafuu walio wengi, jambo ambalo ndio lililoakisiwa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, ya Jaji Mkuu na ya Mwanasheria Mkuu kwenye Siku ya Sheria Duniani. Mheshimiwa Spika, hata ukienda ile ibara ya 26 ambayo inarekebisha kifungu, inaongeza kifungu cha 131A inayoelekeza kwamba mtu asipelekwe mahakamani mpaka upelelezi ukamilike. Hapa Mheshimiwa Spika, niseme tu kwa kweli, kwa marekebisho haya serikali imejitoa muhanga, kwa sababu itabidi kuwe na uwekezaji mkubwa kuhakikisha kwamba masuala ya upelelezi Idara ya upelelezi inakuwa inapewa vifaa vya kutosha na mafunzo ya kutosha ili kuendesha kasi upelelezi, kuhakikisha kwamba mtu anapopelekwa mahakamani upelelezi umekamilika. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, kwa kweli marekebisho haya yanaendana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndani yake ina mkataba wa haki za binadamu au Bill of Rights. Changamoto tu itakuwa ni kwenye kuwekeza, ambalo hilo mimi sina mashaka kwamba serikali yetu inavyoendelea kufanya vizuri katika uchumi na vipaumbele, utoaji haki ikiwa ni mojawapo ya kipaumbele cha serikali yetu, hatutashindwa kuwekeza kuhakikisha kwamba zinapatikana fedha za kutosha, wapelelezi wanafundishwa vizuri na wanapewa vifaa na uwezeshaji ili haya mambo yote yaweze kwenda sawa sawa. Upelelezi ndio uti wa mgongo katika haki jinai. Kwa hiyo serikali inahitaji kuongeza nguvu katika eneo hilo ili hata marekebisho haya mazuri yasije yakabakia kwenye makaratasi tu, lakini wananchi wafaidike na matunda yake. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja na ninaliomba bunge lako tukufu liunge mkono mswada huu kwa mikono yote. Asante sana.